Hujambo mpenzi mtazamaji popote unapotazama runinga ya KTN, ikiwa ni nchini Kenya, Afrika Mashariki na kwingineko. Natumai Jumapili yako inakuendea shwari kabisa. Karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi, tupate vidokezo.
We are aware of the pressure and we are equal to the task. We are very ready for the papers.
Wanafunzi wa kidato cha nne wajiandaa kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE hapo kesho. Mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama apinga pendekezo la kupunguza idadi ya maeneo wakilishi bunge katika kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba.
And at the same time, we are also creating an opportunity for this young person to discover who really they are.
Na je, ikiwa wewe ni mzazi, watoto wako wanafanya nini wakati huu wa likizo ndefu ya mwisho wa mwaka? Tutakujulisha kuhusu mpango wa tamasha mbalimbali katika mtaa wa Mathare kuwaepushia vijana vishawishi. Karibu mpenzi mtazamaji, jina langu ni Frida Mwaka. Wapenzi wawili pamoja na jamaa na marafiki waliokuwa wamepanga kufanya harusi waliachwa kwa mshangao katika kanisa moja eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, baada ya mhubiri aliyepangiwa kuunganisha kuwa mme na mke kufutilia mbali mpango hiyo ya ndoa dakika za mwisho. Joyce Waithera alikuwa amepangiwa kufunga pingu za na Paul Waithaka katika kanisa la Mizpah House of Prayer katika sherehe iliyohudhuriwa na mamia wageni waalikwa, lakini kwa mshtuko wakaarifiwa kuwa harusi hiyo haingefanyika. Mtazamaji, inaarifiwa kuwa mhubiri huyo aliyetambuliwa kwa jina Jesse Karanja alikuwa amewataka bwana na bi harusi kwenda hospitalini pimwe kabla ya kuunganisha, lakini licha ya wao kutumiza maagizo hayo bado alikataa kuunganisha. Ilibidi wachumba hao waende mafichoni kutokana na aibu kubwa ya kukosa kufanya harusi yao ya kifahari, na wageni wakalazimika kula chakula kilichokuwa kimeandaliwa na kisha kuondoka.
Pasta wa hii kanisa anatuchenga kuanzia saa 4:30 mpaka saa 12:30. Dakika ya mwisho anatuitia polisi na hasemi sababu. Sababu anatoa hazieleweki kabisa na haziwezekani, kwa sababu yeye si daktari. Alisema wakapimwa mara ya pili na wakapimwa asubuhi, wakaleta result, akaanza reasons zenye hazieleweki. Kwa hivyo tumetoka, lakini hatujaridhika.
Huyo pasta mwenyewe inasemekana ako na issues ana sort. Sasa tunashangaa issues za harusi si ni kushikanisha wenye wanaoa. Otherwise any other issue should be sorted afterwards. Lakini wazazi hata ndio tumehurumia sana kwa sababu wameumia sana.
We called off the wedding yesterday. We had given the couple up to Friday to fulfill some standards and requirements of this ministry, because we proclaim living a life of purity. We advocate for young people, sex out of marriage. It's not allowed in our community, church community, and any other basic immoral that conflicts with Christian faith.
Mtihani wa kuandika kwa wanafunzi wa kidato cha nne KCSE umepangiwa kuanza hapo kesho kote nchini. Zaidi ya watahiniwa 600,000 walisajiliwa kufanya mtihani huo utakaoanza kwa somo la hesabu na kemia kisha somo la Kiingereza kufanywa siku ya Jumanne. Waziri wa Elimu kupitia Wizara ya Elimu kupitia Waziri wa Elimu Amina Mohamed ametoa onyo kali kwa wale watakaopatikana na visa vya udanganyifu, akisema kuwa rekodi zao za udanganyifu zitanakiliwa katika vyeti vyao vya uadilifu. Baadhi ya wanafunzi na wakuu wa shule mbalimbali waliohojiwa na KTN News wakasema wako tayari kabiliana na mtihani huo.
The good performance that we registered last year, and we are confident that we could even do much better than the last year's lot.
I would like to score an A, and I'm expecting score it because I've done all that I think would give me an A. I've done everything, I've read prayers, our teachers have been there for us all the time, and I think it's going to be good. I'm actually excited that I'm going to do the exam.
I'm confident that to do well in these exams, especially because of the prayers we have made to God.
We want to break our own record and have more girls in the top 10. And we are set for that. The girls have prepared well. They are very confident about the exam. And more so, they got encouraged by last year's class, so much so that they feel that They can even get more than 3 girls in the top 10.
We have also talked to them about exam cheating. We have told them, we have built them confidence, and they know very well that there is no cheating in this country, so they are going to rely on their own knowledge.
Naam, nasi pia tunawatakia kila laheri, kila mkulima na jembe lake, kitaeleweka. Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama amepiga vikali pendekezo la kupunguza idadi ya maeneo ya uwakilishi bunge katika chagizo linaloendelea kuhusu marekebisho ya katiba. Mbunge huyo amekosoa mkutano wa bunge kutoka eneo la kati ambako pendekezo lilitolewa maeneo bunge yapunguzwe ili kupunguza mzigo kwa walipa kodi.
We will have it. A few people have a bit of fever about referendum, of how it is going to happen, but we are telling them referendum we are going to have. And we want the referendum before the election. One of the other issues we want in the referendum is that additional resources must be brought to the counties so that we delocalize power and resources. Then Kenyans do not want to kill each other in each and every election when people are fighting for the top seat. One of the things that we are not going to allow, and this one I want to go on record on, we will not support any agenda that to reduce the number of constituencies.
My good friend GK, the MP for Ndia, when he brings a bill proposing to reduce constituencies and to reduce counties, this is what I have to say for everyone who is in that line of thought. We're being told punda amechoka. Kama punda amechoka, amechoka huko kwao. Wao they can punguza mzigo huko kwao. The constituencies are too many, they can reduce those ones. If they feel that the counties are too many and they don't want to have all these counties, they can reduce those ones. But for us as a people of Kuria, if anything, we want our own county because for us we know what counties do.
Kwingineko ni kuwa chama cha viongozi kutoka dini ya Kiislamu NAMLEF kimepongeza vita vinavyoendelea dhidi ya ufisadi nchini na kuitaka serikali isiwasaze maafisa wa ngazi za juu za serikalini watakaohusishwa na ufisadi. Kadhalika, chama hicho kimetaka kampeni za marekebisho ya katiba kuangazia zaidi jinsi ya kuwaleta Wakenya na kujiepusha na mapendekezo ya kupunguza fedha zinazotolewa kwa kaunti mbalimbali nchini.
The meeting reflected on the gains that the country has made since the advent of the new constitutional dispensation, and in particular with the visible benefits of devolution and a more inclusive leadership space. These gains require to be secured. We welcome the recent escalation in the fight and give our full support. Corrupt criminals must be dealt with in accordance with the law, irrespective of their status, race, ethnicity, gender, or religion.
Naibu Rais William Ruto amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi na viongozi wa eneo la Magharibi bila kujali mirengo yao ya kisiasa. Ruto alikuwa akizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa katika eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo baadhi ya viongozi waliohudhuria walilalamika kuwa pesa zilizotengewa waathiriwa wa ajali ya Kericho hazijawafaidi baadhi ya walengwa.
Kwa unyenyekevu, sisi wote tuliochaguliwa tuungane sasa, tushughulikie mahitaji ya wananchi waliotupatia nafasi ya kuongoza. Tulikubaliana kampuni ya Mumias, kampuni ile ingine ya Nzoia na zile public companies ambazo ziko sehemu hii, ya kwamba sisi kama serikali tutatoa pesa ya kulipa madeni ya wakulima kwa sababu zile kampuni zimeshindwa.
Juzi tumekuwa na janga la road traffic accident, tukapoteza watu wetu 58. Ningependa kusema asante kwa gavana wa Kericho. Pesa ya mochari huko, pesa ya tiba ya wale ambao hawakupoteza maisha, gavana wa Kericho alilipa. Nasema asante. Akasafirisha mili kutoka Kericho mpaka Kakamega akalipa. Tunasema asante. Mr. Deputy President, as you go back to Nairobi, ambia the leaders of government kwamba the 2.5 million yenye president alileta na half a million yenye wewe ulileta na ingine sisi tuliongeza, hiyo pesa walioathiriwa hawajalipwa mpaka saa hii. They must be paid their money.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa Wizara ya Kilimo iko mbioni kuzindua jopokazi litakalochunguza matatizo yanayokabili kilimo cha mahindi pamoja na miwa nchini. Hii inafuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kumtaka Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri kuwajibika, la sivyo hatua zichukuliwe dhidi yake. Waziri Kiunjuri amesema jopokazi hilo litazinduliwa siku ya Jumatano.
We have already acted accordingly, and we have been holding meetings the last 1 week. The last meeting was held yesterday at Kilimo House with the governors concerned, both from the sugar belt and also from the food basket area, that is governors from the North Rift. And we have now agreed on the composition of the task force. We have agreed on the terms of reference of the task force. And therefore, what we are doing next week is that we are coming up with a gazette notice so that we can gazette the task force. And we shall be doing the launch on Wednesday.
Kwa hivyo tunawaambia wale ambao wanahusika, hasa DPP, EACC pamoja na mkuu wa upelelezi wafanye kazi yao ndio iweze wawache kuleta mtafaruko katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanasema kwamba Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri amechukua zile pesa, lakini Mheshimiwa Rais alisema vizuri ya kwamba Kiunjuri alete wale wezi, na Kiunjuri tayari ameleta wale wezi. Kwa hivyo zile idara ambazo zinahusika ziwache kuzembea katika kazi zao.
Wakazi wa eneo la Mkokoni, eneo bunge la Lamu Mashariki, wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia kutatua tatizo la uchukuzi wa baharini na nchi kavu ambalo limewaandama kwa miaka mingi. Wanasema kuwa shughuli za usafiri zimetatizika kutokana na ubovu wa barabara kati ya Hindi na Kiungu. Kadhalika, usafiri wa majini umekuwa hatari kutokana na mawimbi mbali na nauli ya juu wanaotozwa.
Salam. We have experienced the challenge in terms of infrastructure. Starting from the sea, we had to use a boat from Lamu all the way to Mkokoni. It is very costly. Now you can imagine, as leaders, we have come today, or maybe we come once or twice or thrice in a year or in a month. You can imagine the challenges that the community faces in every day here at Mkokoni. As a government, we are trying to bring all stakeholders, that is KURA, KeRRA and KeNHA, and county government, to see how many things we have and which roads we can agree each department to do.
Changamoto kali sana hapa ni kwa upande wa usafiri kwa bahari. Hapo ulipe mpaka 2000 ndio ufike Lamu. Tena ikirudi tu hapa mtu akiunga kwa bado na safari tena alipe tena mpaka kufika Kiunga. Tunaomba ngaa serikali tufikirie.
Naam, huku likizo ndefu kwa wanafunzi inapoanza, upo wasiwasi kwamba huenda wanafunzi wengi wakajiingiza katika shughuli zisizofaa. Lakini sasa shirika moja linaloshughulikia elimu ya jamii mtaani Mathare kwa jina IECE limeanzisha mradi maalum wa mashindano ya sarakasi na michezo mingineyo ili kuzuia watoto hao kutorandaranda na kutumbukia mtego wa maovu kama vile uvutaji bangi, unywaji pombe na matukio mengine hatari kama vile mimba za mapema.
Baada ya wanafunzi milioni 1.06 kukamilisha mtihani wa taifa wa darasa la 8 KCPE na mamilioni ya wengine kutumwa nyumbani kwa likizo ndefu ya muhula wa tatu, upo wasiwasi miongoni mwa wazazi na wadau wengine kuhusu usalama, nidhamu na mienendo ya mamilioni ya watoto hao ambao kwa sasa watakuwa nyumbani kwa kipindi kisichopungua miezi miwili. Na labda kwa kubaini sitofahamu inayo wazazi na walezi kuhusu mbinu mwafaka ya kuwatunza watoto hao, shirika la kutoa elimu kwa jamii Integrated Education for Community Empowerment IECE limeanzisha mpango mahususi wa kuwatunza, kuwadhibiti na kuwatia watoto hao chini ya uangalizi mkubwa.
Mashairi, unenguaji, unenaji na uanamitindo ni miongoni mwa mambo wanayojihusisha nayo watoto hawa kutoka shule 35 katika eneo la Mathare.
So we are going to reduce the rate of dropout and truancy in school, and at the same time creating an opportunity for this young person to discover who really they are and the talents that they have and how they can make use of their time in future.
Ingawa kwa kawaida baadhi ya watoto hawa ambao sasa wapo nyumbani kwa likizo ndefu ya muhula wangekuwa katika shughuli zingine haramu, hatua ya kubuni mashindano haya inatarajiwa kuwa kivutio kikubwa kwao. Mara nyingi watakuwa wakikusanyika katika viwanja na kumbi mbalimbali kama vile ukumbi huu wa Sarakasi Dome.
A holiday like this one is usually very big. There's lots of festive activities going on. Parents are busy. So it is easy to lose track, to keep your eyes off the ball, keep your eyes off the children, and therefore let other people now be able to mislead the kids.
Waandalizi wameutaja mpango huu kuwa njia mwafaka ya kuwadhibiti maelfu ya watoto hawa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, uhalifu na mimba. Mbali na mashindano, majumuiko haya yatakuwa yakifanyika mara moja kwa wiki ili kuhakikisha kwamba haipo nafasi kwa watoto hawa kujikuta wakiwa bila chochote cha kufanya. Kwingineko katika mtaa wa Donholm, juhudi za kuwawezesha watoto kutoka familia masikini kujiunga na chuo cha ufundi cha Eastlands ili kuendeleza masomo yao baada ya darasa la 8 au kidato cha 4 zimepigwa jeki. Hii ni baada ya chuo hicho kupata ufadhili wa mashine na mitambo itakayotumika katika kutoa mafunzo.
The machines which has been donated to us by Schneider Electric, they are going to help us to train students on full-scale automation and also in solar panel installation, and then we have a bit on residential wiring.
We will work with this equipment. We're going to train the boys to be self-sustaining, be entrepreneurs, and also be ready for the industry.
Wasimamizi wa chuo hicho wanasema hatua hiyo itachangia zaidi kufanikisha mpango wa kuwafikia watoto masikini kutoka mitaa ya mabanda waliobarikiwa na talanta na vipaji ila hawana uwezo wa kugharamia karo ya masomo yao. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, serikali imetangaza mipango wa mradi wa ujenzi wa nyumba kwa gharama ya shilingi bilioni 2 katika mji wa Wote, kaunti ya Makueni. Katibu katika Wizara ya Nyumba na Ustawi wa Maeneo ya Mjini Charles Hinga amesema kuwa serikali inalenga kukamilisha miradi yote iliyokama ikiwepo mradi huo wa nyumba ulioanza mwaka 1900.
The purpose of visiting Makueni today was to come and inspect this project that was started back in 1989. As you can see, it's almost 90% complete, but for some reason or the other, it was abandoned and was not completed. So as you are all aware, in line with the President directive, not new projects when there are existing projects that have not been completed. And as we embark even on rolling out this affordable housing agenda, we need to right some wrongs. An example of how not to do things, and we are going to fix this mistake. And in a few months, this will be a beautiful estate.
Naam, kwingineko ni kuwa shule ya upili ya wasichana ya Starehe iliandaa awamu ya 10 ya dhifa ya chakula cha jioni kuchangisha pesa katika makazi ya balozi wa Senegal humu nchini katika mtaa wa Runda hapa jijini Nairobi. Dhifa hiyo ilifadhiliwa na kampuni ya Standard, Safaricom, Kereche Breweries, Wakfu wa Chandaria na kampuni ya usambazaji umeme nchini.
Presentation, as you all heard, he mentioned sana, welcome, and my
Thank you, and thank you so, so much. And we continue. It's a journey, and I always say that, Kenya.
I took over from Madam Wanjohi, and I couldn't fit in her shoes because her shoes were too big. She had done Great work since the inception of the school. She had brought the school up to the standard where it is in academics, infrastructure, extracurricular activity, discipline, everything, name it all.
42 commercial banks in Kenya, only about 10% run by women. And Betty Korir is one of those women. Kenyan Credit Bank PLC CEO, Mrs. Betty Korir, has managed to transform the norm to lead an SME's bank into major league competition.
Songa katika makala ya Tembea Kenya ni kuwa miji kadhaa nchini Kenya inayo makaburi ya kumbukumbu za vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Hata hivyo, eneo la Taita Taveta linalo mseto wa makaburi manne ya Jumuiya ya Madola yakijumuisha wanajeshi wa Kiingereza, Kihindi, Kijerumani na Kiafrika. Sasa makaburi hayo ni kivutio cha utalii.
Hii ni mandhari ya makaburi ya Jumuiya ya Madola mjini Voi. Pumziko la wahanga wa vita vikuu vya kwanza duniani mwaka 1914 hadi 1918. Vita vilivyowavuta raia wa mataifa chini ya ukoloni wa Uingereza na washirika wake dhidi ya muungano mwingine ulioongozwa na Ujerumani. Makaburi yenyewe yamelindwa sawasawa. Eneo hili lina miaka 100. Anthony Wachira na Ibrahim Mwanjala wamejukumika kutunza eneo hili.
Hapa nimejifunza mambo mengi. Once wazungu walipotembelea kuja kuona watu hao mara walizikiwa na kujua waliokufa hapa ndani wale walikufa mwaka gani.
Ukiwa hapa waweza kuona vilima vinavyovutia vya Voi na watalii wengi huzuru eneo hili. Huyu hapa ni mtalii kutoka taifa la Uchina.
I have to say this is the most beautiful cemetery I have seen ever. It's very nice to remember the people who died in the war.
Ingawa raia wa kawaida wasio wanajeshi hawaruhusiwi kuzikwa hapa, si ajabu ukikumbana na makaburi ya miaka 1800.
Yale ya mwanzo ni yale ambao walikuwa vitani, alafu ya nyuma ni ya relatives wale ambao walikufa kwa sababu ya malaria. Kuna mpaka watoto wadogo ambao walikufa wamezikwa humu ndani.
Wadau wa sekta ya utalii wakiangazia mchanganyiko maalum wa vivutio aina hii vya kihistoria.
Taveta tuko na makaburi mara mbili. Makaburi ya wazungu ambao ni wale wa British na Wajerumani, alafu na pia kuna ya Wahindi pale.
Vita vya kwanza vya dunia vilivyopepeta ulimwengu, wanajeshi milioni 10 na raia milioni 7 wakiuawa, huku